أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, na darsa iliyopita tulimaliza Suratul Falaq, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika Suratul Ikhlas, sura ambayo ilikuwa imebeba ujumbe wa ikhlas. Na hii sura ni sura ambayo ina maneno mafupi sana, lakini kwamba imebeba ujumbe ambao ulikuwa mkubwa sana, na zimekuja baadhi ya athari ambazo zinazojulisha kwamba Suratul Ikhlasi kuna fadhila ambazo zilikuwa zipo, na miongoni mwa athari hizo ambazo zilizokuwa zimekuja katika Sahihi al-Bukhari, vile vile katika vitabu vinginevyo ambavyo vitabu vya maulamaa wa hadithi. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ameweka mlango akasema babu fadli qul huwa Allahu ahad, mlango unazungumzia fadhila za qul huwa Allahu ahad. Kwa hiyo wakasema maulamaa wa min asmaiha, na miongoni mwa majina yake hiyo Suratul Ikhlas ni qul huwa Allahu ahad, jina lake ni qul huwa Allahu ahad. Waqad bawwaba al-Bukhari, kwa sababu al-Imam al-Bukhari ameweka mlango fi sahihi, katika sahihi akasema babu fadl qul huwa Allahu ahad. Kwa hiyo miongoni mwa majina yake ni qul huwa Allahu ahad. Kadhalika wakasema min asmaiha, na miongoni mwa majina yake hiyo Suratul Ikhlas at-Tauhid, kwamba inaitwa Suratul Tauhid wal Asas, kwamba ni sura ambayo inazungumzia tauhidi na misingi. Lianna tauhida, kwa sababu tauhidi aslu lisairi usuli din, ni msingi wa baki ya misingi ya dini. Ikiwa mtu anayo tauhidi akesha akawa yeye ni mtu ambaye anajielekeza kwa Allah vizuri, basi misingi ya dini inatengenekea. Lakini ikiwa tauhidi, msingi wa tauhidi haupo, basi ibada nyinginezo zitakuwa ni zenye kupotea. Kadhalika wakasema wa min asmaiha, na miongoni mwa majina yake at-tafridi wa tajrid, ni sura ambayo inazungumzia upweke, kwa maana inazungumzia kumpwekesha Allah jalla jalaluhu. At-tafrid maana yake kumfanya Allah peke yake ndio anastahili kuabudiwa, wa tajridi, na vile vile kumtakasa yeye. Wanajaa, na vile vile sura inazungumzia kuokoka, walwilaya walmaarifa. Lianna maarifata Allahi, kwa sababu jambo la kumtambua Allah innama tatimu bimaarifati ma fiha, ni jambo hilo linatimia kwa kule kutambua yale ambayo yalikuwemo ndani yake. Wanisbatu wassamadi walmuawidha, walmani'a walmudhakkira wan-nur wal-iman walmuqashqisha walmuawwila walbaraa. Yani anasema kwamba kuegemezwa na kutegemewa na vile vile jambo la kutaka ulinzi na jambo la kuzuia, kadhalika la kukumbusha, na nuru na imani, yote hayo ni mambo ambayo mtu akiyatambua vizuri, basi huyu mtu anaweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa kwamba hatoweza kuyatambua hayo vizuri, akajua kwamba nani ambaye wa kutegemewa na nani ambaye anataka ulinzi na nani ambaye ana uwezo wa kuzuia hichi ambacho kisiweze kutokezea na hichi kikatokezea, ikawa mtu hawezi kutambua hayo, hatoweza mtu huyo kuweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo maulama wakasema kwamba sababu nuzuli hadhihi sura, sababu ya kuteremka sura hii, an Ubay ibn Kabi, kutoka kwa Ubay ibn Kabi radhiyallahu anhu qala, amesema innal mushrikina, kwa hakika washirikina, qalu linnabii, walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, insib lana rabbak, kwa maana hebu tunasibishie sisi Mola wako, tutajie nasabu ya Mola wako, sababu wao wanafahamu kwamba viumbe wote wana nasabu. Wewe ni baba wa nani, yani umezaliwa na nani, umezaliwa na nani na nani na nani na nani, yani nasabu yako ima itakuwa katika upande wa baba au itakuwa katika upande wa mama, yani itakuwa ni yenye kuendelea moja katika hizo. Kwa maana kiumbe mwanadamu ana jiha mbili, ana jiha, yani ana upande wa baba na vile vile ana upande wa nani, wa mama. Sasa akiambiwa utaje upande wa baba yake, atautaja kwamba mimi nasabu yangu upande wa baba ni hii, nasabu ya upande wa mama yangu ni hii, na atawataja wale ambao walikuwa wamekusanywa katika nasabu ya mama yake, na atawataja wale ambao walikuwa wamekusanywa katika nasabu ya upande wa nani, wa baba yake. Sasa wakaona kwamba ikiwa viumbe wote wako katika hali kama hii, bila shaka sisi ambao tuko hapa Maka, hawa washirikina wanajiambia, yani hii miungu yetu tumeichonga kutokana na majina ya nini, majina ya watu, kwamba huyu anaitwa Lata, huyu anaitwa Uzza, huyu mwingine anaitwa Mungu kadha. Ni majina ya watu ambao walikuwa wamefanya nini, wamefariki. Kwa hiyo wakachonga masanamu yakakuwepo. Kwa hiyo wakiambiwa taja Mungu Lata, wanataja na nasabu yake na wale ambao walikuwa wameanzisha mambo hayo. Sasa wakamwendea Muhammad wakamwambia kwamba insib lana rabbak, tutajie wewe nasabu ya Mola wako. Faanzala Allahu azza wa jalla, ndio Allah azza wa jalla akateremsha qul huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja, Allahu samad, tena ndio wakusudiwa na kutegemewa, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna ambaye alifanana naye hata mmoja. Lakini tafsiri itafuata. Kadhalika kuna hadithi ambayo kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wanasema kwamba anna arabia, kwamba mabedui hawa, mabedui ni wale Waarabu ambao wanaishi majangwani, waliokuwa wamekosa utamaduni na hali ambazo zilikuwa nzuri wanaoishi nazo watu wa mjini, ndio anaitwa arabiyu ikiwa mmoja, ikiwa wengi wanaitwa arabiyu, mabedui wale. Kwa hiyo hawa mabedui hawa jaa ila nabii, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au arabia au bedui, inaweza ikatajwa katika hali ya jamu na ikakusudiwa mmoja, inaweza ikatajwa katika hali ya mufrad na ikakusudiwa wengi. Anasema walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema insib lana rabbak, tutajie sisi nasabu ya Mola wako. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha aya hiyo, kul huwallahu ahad ila akhiriha, mpaka mwisho wa sura. Wakadhalika kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu qala, amesema jaat lyahud, walikuja Mayahudi ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, minhum Ka'b ibn Ashraf, akiwemo ndani yake Ka'b ibn Ashraf wa Yahya ibn Akhtab. Faqalu, wakasema ya Muhammad sif lana rabbak, ewe Muhammad, hebu tusifie Mola wako. Wewe unasema kwamba una Mola mmoja tu, hebu tusifie Mola wako yukoje? Alladhi ba'athaka, Mola ambaye amekutuma wewe kwa haki unavyosema. Faanzala Allahu azza wa jalla, ndio Allah akateremsha azza wa jalla akateremsha qul huwallahu ahad ila akhirih, mpaka mwisho wa sura hiyo. Kadhalika zimekuja fadhila kuhusiana na sura hiyo, Suratu Al-Ikhlas, zimekuja fadhila Zikaelezea sura hiyo ubora wake, fadhila zake. Sisi inawezekana kwa tunapita tu kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, lakini hujui kwamba hii sura ina ubora gani na fadhila gani, kuna mambo gani yamekusanywa na sura hiyo. Pamoja na kwamba wewe unaiona kwamba ni sura ndogo, lakini sura ambayo ina fadhila kubwa sana. Wa min fadhailiha, basi na miongoni mwa fadhila zake, wa minha, na miongoni mwa fadhila hizo, annaha sifatu rahman, kwamba hiyo kul huwallahu ahad suratul ikhlas ni sifa ya Allah mwingi wa rehma. Fa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, min hadithi Aisha, kuna hadithi ambayo ilikuwa imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan, alimtuma mtu mmoja ala sariyatin, juu ya kikundi. Na saria mara nyingi inakuwa ni kile kikundi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hajashiriki katika lile jeshi, kwa maana ametuma msafara wende ukapigane vita. Kwa hiyo yule msafara anaotuma anakuwa anachagua kiongozi wa jeshi, amiri jeshi katika msafara ule. Sasa msafara ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hajashiriki ndio unaitwa nini? Unaitwa saria. Mara nyingi inakuwa hivyo, kwa sababu ile ni tamko la kilugha, baadhi ya wakati linaachiliwa hali ya kuwa kwamba Mtume pia ameshiriki, kwa maana kuachiliwa linatajwa ile tamko, na hali ya kuwa Mtume amefanya nini? Ameshiriki, kwa sababu ni jeshi lolote au kundi lolote ambalo linakwenda kupigana vita. Lakini ukisikia kuna ghazwa na saria au saraya, fahamu kwamba saria manake ni ile kundi ambalo kwamba vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigana, alikuwa wamepigana masahaba alikuwa Mtume hajashiriki, na ghazwa ndio vile vita ambavyo Mtume alikuwa amefanya nini? Ameshiriki. Kwa hiyo tofautishe baina ya ghazwa na saria. Naam. Kwa hiyo akatuma mtu mmoja ala saria, juu ya lile jeshi. Fakana yaqra'u li ashabihi, kwa maana huyo mtu alotumwa yeye ndiyo amiri jeshi, yeye ndiyo nani, kiongozi wa jeshi. Kwa hiyo katika kutumwa, fakana yaqra'u li ashabihi, alikuwa akiwasomea wale wenzake ambao walikuwa wanawaongoza, fi salatihim, katika sala zao. Fayakhtimu biqul huwallahu ahad. Kwa hiyo anasoma kwa baina alhamdu, baada ya kumaliza alhamdu anasoma na sura, akimaliza kusoma sura basi anamalizia nini? Qul huwallahu ahad. Katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba alikuwa akisoma, akianza kusoma sura katika swala, baada ya kumaliza alhamdu anaanza na qul huwallahu ahad, kisha ndiyo anasoma ile sura nyingine. Lakini riwaya hii iliyokuja kwamba alikuwa akihitimisha kwa qul huwallahu ahad. Kila akiwasalisha katika swala zile za jaharia, zile za kudhihirisha, basi alikuwa akiwasomea, yani akiwasomea sura kisha akiwasomea na qul huwallahu ahad. Falamma raja'u, zamu aliporejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakaru dhalika linnabii, wakalitaja jambo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwambia ewe Mtume wa Allah, huyu kiongozi wetu ambaye wewe uliokuwa umetuchagulia atuongoze katika hii safari ambayo ulikuwa tumekwenda, yeye kila kituswalisha katika swala za jaharia alikuwa akisoma kul huwallahu ahad. Kwa maana baada ya kumaliza sura, baada ya kumaliza alhamdu anasoma sura kisha anamalizia na kul huwallahu ahad. Sasa sisi hatujui kwamba ina maana gani katika kila swala, jambo ambalo sisi hatujapata kuliona likifanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa hivyo, faqala, akasema saluhu, hebu muulizeni, muulizeni kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Saluhu, muulizeni kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa kitu gani yeye alikuwa akifanya hivyo. Fasaluhu, basi wao wakafanya nini? Wakamuuliza, kwa nini wewe ulikuwa unafanya hivi, unasoma kwa Allahu ahad katika kila swala? Kwa maana ukisoma alhamdu, baada ya kumaliza alhamdu wewe unafanya nini? Unasoma sura hiyo, unasoma sura nyingine, kisha unasoma kul Allahu ahad. Nini kilichokupelekea wewe hata uwe katika hali hiyo ufanye hivyo? Fasaluhu, wale wakamuuliza. Faqala, yule mtu akasema, liannaha sifatu rahman, akasema kwa sababu hiyo sura hiyo ni sifa ya Allah mwingi wa rehma. Mimi naisoma hiyo sura, Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, kwa sababu ni sifa ya Allah mwingi wa rehma. Wa ana uhibbu an aqra biha, na mimi ninapenda kuisoma sura hiyo kwa sababu ni sifa ya Allah mwingi wa rehma. Kwa hiyo napenda mimi kuisoma sura hiyo. Faqala an-nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akhbiruhu, basi mpeni habari, anna Allaha yuhibbuhu, ya kwamba Allah na yeye anampenda. Kwa hiyo wewe ukiipenda sura hiyo Na ukawa unaisoma, si lazima kwamba iwe katika kila swala, lakini kwamba ukawa unaipenda kuisoma, fahamu kwamba ile kuipenda kwako sura hiyo, basi na wewe Allah anafanya nini? Anakupenda. Kwa hiyo ndani yake kwamba kuna mapenzi ya kuyapata ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipenda sura hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja katika fadhila zake. Wa minha, na miongoni mwa fadhila zake vile vile, annaha hubbaha yujibu mahabbata Allahi, kwamba hiyo sura hiyo penzi lake kubwa, yani mtu atakayeipenda sura hiyo inamwajibishia yeye kuyapata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lihadha alhadithi almadhkuru anifan, kwa hadithi hii ambayo nilikwisha kuitaja hivi punde, kwamba mtu atakayeipenda sura hiyo na akawa ameshikamana nayo na akawa anaisoma, basi huyu mtu hupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu qawlu Ibn Mas'ud, na miongoni mwa hayo au miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Abdullah ibn Mas'ud aliyosema, man kana yuhibbu alqur'ana fahuwa yuhibbu Allah azza wa jalla. Man kana, yoyote yule ambaye atakayekuwa yuhibbu alqur'ana, anaipenda Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud anasema man kana yuhibbu alquran, yule ambaye alikuwa yeye anaipenda Qur'ani, fahuwa yuhibbu Allah, basi huyo anampenda Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukimwona mtu anaipenda Qur'ani, fahamu kwamba huyo anampenda Allah azza wa jalla. Na ukimwona mtu anachukia Qur'ani, hataki kujifundisha Qur'ani, wala hana malengo kabisa kuijua Qur'ani, fahamu kwamba huyo ni kiumbe ambaye kwamba yeye yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeyote ambaye mwenye kupenda kusoma Qur'an na kuisikiliza Qur'an na kuifanyia kazi Qur'ani, huyu manake anamfanyia kazi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha, na miongoni mwa fadhila zake hiyo Suratul Ikhlas, anna hubbaha yujibu dukhul aljanna, kwamba kuipenda sura hiyo inawajibisha mtu kuingia wapi? Kuingia peponi. Dalili ya hayo, qala Abdullah Ubaidullah, amesema Ubaidullah an Thabiti, kutoka kwa Thabiti, an Anas, kutoka kwa Anas, qala, amesema kana rajulun, alikuwa mtu mmoja, min al-ansar, katika wale maansar, ya ummuhum, akiwaongoza wao, fi masjidi Quba, katika msikiti wa Quba. Na masjidi Quba ipo kusini kidogo ya ule mji wa Madina, lakini kwamba ipo ndani ya mji wa Madina, maana yake iko kusini ya ule msikiti wa Madina. Yaani kwa maana Quba ipo katika mji gani? Katika mji wa Madina. Ukenda Madina au ukifika katika miji ya Saudia, ukifika katika mji wa Madina, basi mara nyingi wanakwenda mahujaji wanakuwa wanakwenda kufanya ziara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ambaye atakayeswali katika masjidi Quba fadhila zake ni sawa sawa kwamba amefanya ibada ya umra. Yaani yule ambaye atakayeswali katika masjidi Quba ile iliyoko Madina pale, basi fadhila zake ni sawa sawa kufanya nini? Kufanya umra, kwa maana fadhila zilizokuwa kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda baadhi ya kati rakiban, hali ya kuwa amepanda kipando wa mashia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nyumbani kwake akielekea katika masjidi Quba, baadhi ya kati akitembea kwa mguu, na baadhi ya kati akienda kwa nini? Akienda kwa kipando. Na akifika kule anaswali rakaa mbili. Kwa hiyo na wewe Allah akikuafikisha ukipata bahati ya kufika katika miji ile mitakatifu ya Maka na Madina, umefika Madina, basi nenda katika ule msikiti wa Quba kaswali rakaa mbili pale. Ukitoka katika ule msikiti hali ya kuwa umeswali rakaa mbili, umetoka na fadhila za kufanya ibada ya umra. Na umra ndo nini? Umra manake unahirimia katika kituo miongoni mwa vituo. Kama Madina, ukiwa umefikia Madina unataka kufanya umra, unahirimia katika kituo kinaitwa Dhul Hulaifa cha watu wa Madina na wale ambao watakupitia katika mji wa Madina, na ndio kituo ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alichohirimia. Lakini vile vile ameweka vituo vingine, kwa mfano watu wa Jidda ameweka kituo cha Jidda pale. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo ameviweka kwa ajili ya kuhirimia. Kwa hiyo ukisha kuhirimia unatoa talbia, unakuja zako mpaka katika msikiti wa Maka. Ukifika katika msikiti wa Maka unaingia pale, unakwenda zako moja kwa moja mpaka katika Al-Kaaba. Ukifika katika Al-Kaaba unazunguka Al-Kaaba ile. Unazunguka nini? Al-Kaaba mara saba. Zile mara tatu za mwanzo unazunguka kwa spidi kidogo, yaani unazunguka kwa mwanamume, lakini unazunguka kwa kutroti, unakwenda mbio mbio. Zile mara tatu za kwanza, ya kwanza unakwenda mbio mbio kidogo, kisha mara pili unakwenda mbio mbio kidogo, ya tatu unakwenda mbio mbio, zile bakia tena unatembea kidogo kidogo. Lakini kwamba wakati unazunguka huku unaleta adhkari zako, ukitaka unasoma Qur'ani huku unazunguka, ukitaka kwamba unamuomba Allah dua zako tofauti tofauti, yani kwa maana unatekana, lakini unapotufu Al-Kaaba uwe nini? Uwe tohara. Kwa maana ni sharti lazima kwamba uwe tohara wakati unapotufu nini? Al-Kaaba. Na udhu kikitonguka tu, basi ina maana kwamba ile tawafu yako nayo ishafa nini? Ishatenguka.
Kwa sababu ni jambo ambalo ni lazima. Kwa hiyo ukishatufu Al-Kaaba mara saba unaondoka ile mara saba, na kwanza ukifika pale katika ile Al-Kaaba unakwenda katika sehemu Hajar al-Aswad, unakaa sasa na Hajar al-Aswad, kwa sababu watu wengine wanakuwa wengi, lakini ikiwa kuna mtu unakwenda mpaka unaligusu lile, akisha unaanza Allahu Akbar, unaliashiria au unaenda kwenda pale unabusu au unaligusa kwa mkono, kisha unasema Allahu Akbar, ndio unaanza kuzunguka ile mizunguko. Mwanzo kwa spidi kidogo, ikimalizika mitatu unazunguka ile mingine iliyobakia minne, ukimaliza hapo unatoka hapo unaenda katika makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim haiko mbali sana na Kaaba, iko sehemu hiyo hiyo, lakini ikiwa watu wengi utaenda sehemu yoyote katika mzunguko wa Kaaba ambayo hapana watu, utaswali rakaa mbili. Kwa maana hapo makamu Ibrahim utaswali rakaa mbili. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ifanyeni sehemu ambayo Nabii Ibrahim amesimama kuwa ni sehemu ambayo ya kuswalia. Kwa hiyo makamu Ibrahimu hapo utafanya sehemu ya kuswalia, utaswali rakaa mbili ikiwa utapapata, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, na hususan kipindi cha hija watu wanakuwa ni wengi. Msichukulie sasa hivi kwamba kuna corona, sasa hivi kuna corona, lakini kwamba kipindi ambacho watu wanakuwa hija, watu wanakwenda ni watu wengi, huifiki ile Hajar al-Aswad yenyewe, huifiki ukaigusa. Watu wanasukumana, na wala si lazima kwamba lazima uende wewe, unatakana washirie tu, usiende kujitia pale katika kibiru cha watu, baadaye ukatoka pale mgonjwa au ukatoka pale maiti, kwa sababu watu wanatoka nchi tofauti tofauti, wengine hawana imani kabisa, kama wa Nigeria. Nigeria wao wanaweza kupiga kikumbo kweli kweli, na wewe usije ukaenda Saudia Mwarabu akakuuliza Nigeria ukasema naam, sije ukasema hivyo, sababu wa Nigeria ni watu ambao walikuwa korofi sana, ni watu ambao walikuwa kwa kweli tabia zao sio nzuri, wengi wao. Wapo ambao tabia zao nzuri, lakini wengi wao wanakuwa tabia zao sio nzuri, za ubabe ubabe, za mababu mabavu, yani za kunini yani. Alimradi kwamba ni tabia ambazo zilikuwa sio nzuri. Mimi nakumbuka tukio moja, kawaida nilikuwa natoka sisi kutoka katika hoteli tunakwenda zetu msikitini pale saa 8 saa time kama hizo. Sasa wale wafalme na viongozi wote wao wanahiji wakati gani? Wanahiji wakati yani kutekeleza zile tawafu na tufu nyakati za usiku, watu kidogo wanakuwa wamepungua. Sasa kule kwenye Alkaaba chini kule kumewekwa kizuizi. Kuwekwa kizuizi kwamba wao hakuna ruhusa ya kuingia mpaka wamalize nani kiongozi yule, lakini waliokuwa katika Alkaaba hawatolewi. Mwelewe uzuri yani kwamba Alkaaba watu wanatufu. Katika kutufu wale wanakuwa wapo watu tofauti tofauti wanatufu. Kwa hiyo katika kutufu wale viongozi sasa wanazuia ule msongamano wa watu, watu wengine wasiingie ili ikawa watu wengi. Sasa tulizuiliwa, kuna sehemu huku juu huku katika Babu al-Fahdi kuna sehemu ambayo kuingilia inaitwa Babu Fahdi. Sasa tumezuiliwa pale saa 8. Basi alitokezea Nigeria mmoja wa kike, tena mwanamke, sio mwanamume. Askari ndo kasimama pale, kampiga kikumbo askari. Askari chini. Akasha akaondosha, kwa sababu kama madude hivi ambayo imewekwa, akaondosha yale madude yale, watu wakamiminika. Lakini Allah amejalia kwamba wakati anafanya fujo lile yule Nigeria, tayari kule yule mfalme alishamaliza ile tawafu. Kwa hiyo anatoka na ule msafara wake, kwa sababu analindwa wale. Na kulindwa kwao maana yake ulinzi wake huu msikiti kidogo, yani hao walinzi wakiingizwa, yani anaikuwa katikati. Jeshi lote linamzunguka nani? Linamzunguka yule mfalme. Na watu wanasema maana yake kwamba lile jeshi la Marekani ndio lina pale. Hapana, lile jeshi ni wenyewe wa Saudia. Lakini watu labda atakuwa wanahadaika na nini zile combat ambazo wanazovaa wale majeshi yani. Lakini wale ni Wasaudia wenyewe na ni Waarabu wenyewe. Tena katika sehemu nyeti kama hizo anakuwa chaguliwi mtu wa mbali, ni katika wale wale watu wa karibu, katika wale ambao walipewa mafunzo katika watu wa wengine. Basi yule baada ya kubwa kikumbo hakufanya nini yani, hakufanya ajizi, kule tu alimjulisha yule kwa simu kwamba vipi huko. Mfalme akashamaliza tena ametulia. Lakini hiyo hija ingeliletwa hapa katika Tanzania, akesha ikawa kwamba yani huyu mwanamke amempiga askari kama hivyo, sijui nyie mnafikiria kingetokea nini hapo? Nafikiria kingetokea nini? Singe kwa sababu ya Tanzania cheki huyo mwanamke agusi chini. Maana yake kwamba ingepata kipigo kikali sana, lakini yule askari alinyanyuka akajipangusa pangusa, akesha la kumfanya kitu yeye. Sababu wale kwanza wamelelewa kitauhidi na ule mji una amani, yani hauna shari. Unaweza ukatoka wewe saa 8 ukatembea peke yako, yani hakuna hata mtu ambaye atakayegusa ile kui, hakuna hata ile atakaye kunyukua kui kwa ubaya, hakuna. Yani utatembea popote pale, wala huna hofu wala nini, yani mji umetulia kabisa. Naam. Kwa hiyo anasema alikana rajulun min al-ansar, alikuwa mtu mmoja Min al-ansari ya ummuhum, akiongoza watu fi masjidi Quba, katika msikiti wa Quba ambayo ipo katika wapi? Ipo katika mji wa Madina. Wa kana kullama iftataha suratan, na ilikuwa kila pale ambapo anapofungua sura, maana yake akishakusoma alhamdu, akisoma sura nyingine ile anataka kuanza kwanza kusoma sura nyingine, basi kwanza yaqra'u biha, anaanza kusoma sura gani? Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Ile ya mwanzo, yule mtu wa mwanzo yeye alikuwa akifanya nini? Akihitimisha, kwa maana akisoma mwisho. Huyu yeye kila anapotaka kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha anasoma qul huwallahu, kisha ndio anasoma sura nyingine. Fi salati, katika swala, yaqra'u biha lahum fi salat, anawasomea sura hiyo katika swala, mimma yaqra'u bihi, katika yale ambayo anawasoma. Iftataha biqul huwallahu ahad, kwa hiyo hufungua kwa kuanza na qul huwallahu ahad, hatta yafraghu minha, mpaka anamaliza kuisoma sura hiyo. Thumma yaqra'u suratan ukhra maaha, kisha huisoma sura nyingine pamoja na sura hiyo. Wa kana yasna'u, na alikuwa akifanya dhalika, jambo hilo, fi kulli rak'a, katika kila rakaa, yani katika kila rakaa ambayo akusoma sura kwa kudhihirisha, basi yeye baada ya kusoma suratul Fatiha anakuja kusoma nini? Anakuja kusoma qul huwallahu ahad, kisha ndio anasoma sura nyingine. Wa dhakara alhaditha, akaitaja hadithi kwa ukamilifu. Wa fihi, na ndani yake kuna maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia. Faqala an-nabiyu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mtu, ya fulan, ewe fulan, ma hamalaka ala luzumi hadhihi sura fi kulli rak'a, kitu gani kilichokupelekea wewe ujilazimishe ushikamane na kusoma sura hii katika kila rakaa? Kwa nini unafanya hivyo wewe katika kila rakaa? Faqala, akasema, inni uhibbuha, mimi hiyo sura naipenda, ya Rasulullah, hiyo sura mimi naipenda, ewe mtume wa Allah, ndio maana mimi naisoma katika kila rakaa. Faqala, mtume akasema, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, penzi lako la kuipenda sura hiyo litakuingiza peponi. Yani penzi lako la kuipenda sura hiyo litakuingiza peponi. Kwa hiyo mtu akiwa anaipenda sura hiyo, basi inamfanya kwamba mtu huyo aingie wapi? Aingie peponi. Na ni kweli kabisa, kwa sababu zimekuja baadhi ya athari ambazo nyingine amesaisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu taala kwamba mtu ambaye atakayesoma kul huwallahu mara 11 basi anajengewa kasri peponi. Kila ukisoma wewe kul huwallahu mara 11 unajengewa kasri. Kwa hiyo kwa mfano kwa siku ukapata kuzisoma mara 22, 22 11 zimo ngapi? Mbili, sio? Kwa hiyo makasri mangapi hayo? Mawili peponi. Na sio kwamba inakuwa ni makasri kwamba majumba makubwa unajengewa kwa basi, yani kila sura moja utakayosoma wewe ile sura kul huwallahu ahad inalingana na thuluthi ya Qur'ani kama ambavyo fadhila nyingine zitakazokuja. Yani ile sura moja ile inalingana na thuluthi ya Qur'ani, kama hadithi ambayo inakuja anasema kwamba minha, bora tusome kabisa, wa minha, na miongoni mwa fadhila zake hiyo suratul Ikhlas, annaha ta'dilu thuluth alquran, kwamba hiyo sura inalingana na thuluthi ya Qur'an. Thuluthi maana yake ni nambari moja katika tatu. Nini maana ya moja katika tatu? Maana yake kama una kitu chako kizima kigawe mafungu matatu. Kwa ile fungu moja ile baada ya kugawa mafungu matatu, ile ndio inaitwa thuluthi ya kile kitu kizima, kwa sababu umegawa mafungu mangapi? Matatu. Kama msikiti huu tukigawa partition tatu, kwa ile partition moja ndio inaitwa thuluthi ya msikiti mzima, kwa sababu msikiti mzima umegawa mafungu mangapi? Matatu. Chungwa lile ukiligawa pande tatu, kwa ile pande moja ile ndio inaitwa thuluthi, na ukigawa pande nne ndio inaitwa robo. Umefahamu hapo? Kwa hiyo sasa hiyo Qur'ani inalingana na thuluthi ya Qur'ani. Sasa hebu tuangalie Qur'ani hii, Qur'ani tuigawe mafungu matatu, kila fungu litakuwa lina juzuu ngapi? 10, kwa sababu Qur'ani yote ina juzuu ngapi? 30. Kwa hiyo kila fungu lina juzuu 10, tukigawa mara tatu, kwa sababu ile 30 ichukue gawe mara tatu utapata 10. Kwa hiyo ile 10 ile ndio juzuu 10 zote zile zinalingana na qul huwallahu ahad kwa fadhila, kwa malipo. Tumefahamu? Kwa hiyo ni fadhila ndogo hizo, ni fadhila kubwa sana. Sasa ukizisoma tatu, maana yake kwamba wewe unapata thawabu za kusoma msahafu mzima, unapata thawabu za kusoma msahafu mzima ukisoma qul huwallahu tatu. Lakini haina maana kwamba mtu afupilizike na qul huwallahu tu akawa asome Qur'ani, la, haina maana hiyo, wala haitakikani kwamba mtu afanye hivyo. Kwa maana Qur'ani ujitahidi uisome, uijue na ujiwekee uradi kwamba kila siku usikose kusoma angalau juzu moja. Wewe soma juzu moja, ukimaliza kusoma juzu moja basi malizia na qul huwallahu tatu. Umepata zile thawabu za kusoma kila aya thawabu 10, Na zaidi hapo akesha kwamba na kulu Allahu tatu umepata thawabu za kusoma msahafu mzima. Yaani wewe umekaa unasoma Qur'ani mwenyewe, ushamaliza kulu Allah, ushamaliza juzu yako, usiondoke pale, malizia na kulu Allahu tatu. Umefahamu? Ili ukiondoka pale umeondoka na thawabu za kusoma ile juzuu na umeondoka na thawabu za kusoma msahafu mzima. Na haya vile vile yapo, kuna ibada ambazo zimewekwa na sheria ya Uislamu kwamba mtu lazima azitekeleze, lakini kwamba Allah, yani Allah vile vile akaweka mbadala wake, kwa maana mtu anaweza akafanya kitu fulani akapata thawabu za kile ambacho alichokiwekea sheria, lakini ina maana kwamba kile alichokiwekea sheria kwamba wewe tena baada ya ushapata thawabu za kile kitu usikifanye tena. Kwa mfano kitu kingine, hija. Hija ni wajibu wa kila Muislamu ambaye baligh aqil mustati', yani kwamba mtu ambaye alikuwa amefikia baligh, mwenye akili tena mwenye uwezo. Huyu kwake yeye hija ni wajibu, anatakana kwamba akafanya nini? Akahiji. Uwezo wa kimali, uwezo wa kinguvu, kwa maana anatakana kwamba akatekeleze ile ibada ya hija. Sasa wewe uwezo wa kwenda hija huna, lakini kwamba kuna ibada ambazo Allah ameziweka, ukizifanya hizo unapata thawabu za ibada ya hija na umra. Miongoni mwa hizo kwamba mtu ambaye atakayeswali swala ya alfajiri kwa jamaa, atakayeswali swala ya alfajiri kwa jamaa, kisha asiondoke katika mswala wake, yani ile sehemu ambayo alikuwa ameswalia mpaka jua linachomoza. Asiondoke, maana yake analeta adhkari mpaka jua linafanya nini? Linachomoza. Akisha kuchomoza lile jua, akaswali rakaa mbili. Akiondoka hapo baada ya kuswali rakaa mbili, anaondoka sawa sawa na ibada ya hija na umra. Na hayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba man salla subha fil jamaa, yule ambaye atakayeswali swala asubuhi kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa katika mswala wake akawa anamtaja Allah hata tatlu'a shams, mpaka jua likafanya likachomoza. Thumma qama, kisha akasimama, fasalla rak'atayn, akasimama rakaa mbili. Kana lahu ka ajri hijjati wal umrati tamma tamma, inakuwa kwake yeye kama mtu ambaye alikuwa amepata ujira wa hija na umra kiukamilifu kiukamilifu, basi na kupungua. Lakini jambo ambalo zito kidogo, ni jambo ambalo kidogo linataka zito, nahitaji kwamba muda, nahitaji kwamba pia uko free, nahitaji vile vile kwamba yani utulivu, halitaji uchofu. Maanake inawezekana ukakaa umekaa pale mwisho ukaona wacha nijinyoshe hapa hapa, sijui umefahamu, kwa sababu ni jambo zito kidogo. Sasa ukiwa umepata muda uko free, yani sio kwamba labda ni ibada ya lazima. Kuna siku mtu unakuwa unapata free, una pirika nyingine, basi kaa lete adhkari. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alikuwa kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha salla subha la yaqumu min musallahu alladhi salla fihi alfajr, alikuwa hanyanyuki Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali alfajiri kutoka katika ule msala wake ambao yeye alikuwa anafanya nini, ameswali swala alfajiri hata tatlu'a ash-shams, mpaka jua linachomoza. Fa idha tala'at qamat, jua likichomoza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo alikuwa akisimama, na maswahaba alikuwa wako nyuma wenyewe wanaleta adhkari na wao wanamsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam afanye nini, amalize pale kuleta adhkari na wao wanyanyuke pamoja naye. Basi akinyanyuka Mtume tena, ndio hapo anasema yule Abu Musa al-Ash'ari wakati anaelezea hadithi hiyo, wakanu yatahaddathuna, wakati kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari kishanyuka alikuwa akizungumza, wao wakizungumza. Fayakhudhuna fil jahiliya, akilichukua jambo la zama za kijahilia wakihadithiana, zama zile bana, yani kwa tukitengeneza Mungu kwa kutumia tende, tunapohisi na njaa tunamkata mkono tunamla. Basi fayadhakun wa yatabassam, Mtume wao alikuwa akicheka, Mtume alikuwa akitabasamu. Yani wakitaja yale mambo ya zama za kijahilia yale, yani ya mtu mwenye akili alikuwa pia hayafanyi. Kwa hiyo walikuwa wakicheka baadaye na Mtume akitabasamu. Kwa hiyo hii ni dalili inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alikuwa haondoki katika msala wake anaswali alfajiri mpaka jua linachomoza. Lakini ikiwa kwamba yani kwamba hakuna dharura hiyo, na hata maulamaa ukimsoma historia ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo katika maulamaa, unakuta kwamba walikuwa wakikaa katika yani katika ile msala yao baada ya swala alfajiri mpaka jua linafanya nini, linachomoza. Lakini ikiwa unapirika, basi usijilazimishe, lazima ukae, kwa sababu pirika nazo za lazima. Kwa mfano wewe labda ndio baba unahitajika labda uende sehemu muda ule baada ya kuswali swala alfajiri na kuleta adhkari zile ambazo zilikuwa za kujiwekea kinga na nyinginezo, unamalizia njiani, basi unaruhusika kuondoka ukaelekea katika sehemu nyingine, au kuna vitu ambavyo lazima uvifanye, au baadhi ya wakati mtu inawezekana amechoka sana, labda kuna mambo aliyasolve sana, akajitahidi kwamba akafika kuswali swala alfajiri, lakini baada pale hawezi tena, Bora kajipumzishe, usije ukakufuru. Umefahamu? Usije ukatukana ukaja kusema so kumbe unaanza kutaja maneno ambayo kwa sio. Na usingizi ni hatari sana, kwa sababu mtu akiwa na usingizi inakuwa ni hatari, hawezi kutaja kitu ambacho kwa sahihi wake. Naam. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hiyo Qur'an Suratul Ikhlas inalingana thuluth ya Qur'an. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id anna rajulan, kwamba mtu mmoja saa rajulan samia rajulan yaqra qul huwallahu ahad yuraddiduha, kwamba mtu mmoja alimsikia mtu akisoma qul huwallahu ahad yuraddiduha, akirejea rejea, maana katika swala yake usiku alikuwa anasoma qul huwallahu ahad. Yani yeye ameswali mwenyewe usiku, baada ya kuswali basi akawa yeye hana sura nyingine anasoma qul huwallahu tu, akimaliza anarejea tena, akimaliza anarejea tena. Falamma asbaha, zama alipopambazuka asubuhi, jaa ila nabii, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fadhakara dhalika lahu, akamtajia jambo hilo, ya Rasulullah, kuna mtu nimemsikia yeye katika swala yake usiku anasoma qul huwallahu tu, akimaliza kusoma alhamdu anasoma qul huwallahu, anairejea rejea yani. Wakana rajula, alikuwa huyu mtu yatakaluha, yani ile jambo analidogesha, yani anaona amesoma qul huwallahu tu, yani hajasoma sura nyingine, yani amelidogesha, amelifanya kwa ni dogo jambo hilo. Faqala Rasulullah, akasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kwa maana na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah naye ana mikono. Wengine wanaweza kushtuka, Allah ana mikono tena vipi hapo? Si utakuwa shamfananisha kiumbe? La, hujamfananisha na kiumbe. Allah ana mikono kwa sababu yeye mwenyewe amesema, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake Allah imekunjuka. Lakini mikono ya Allah haifanani na viumbe wake. Mikono ya Allah haifanani na nani? Na viumbe wake. Bilmithali yattadhihu almaqalu, wanazuoni wanasema kwa mifano mambo ndio yanakuwa wazi na yanakuwa bayana zaidi. Hebu tutoe mifano ili mpate kufahamu vizuri. Kuna jagi nyumbani, ule unaoshikia unaita mkono wa nini? Mkono wa jagi. Mkono wa jagi unafanana na mkono wako, lakini unaita mkono. Kuna birika ile ina mkono wake, sio? Mkono wa birika unafanana na mkono wako, lakini unaita mkono wa birika umekatika. Kuna mikoba hii ina mikono yake, sio? Ya kushikia, lakini mikono yake inafanana na mikono yako wewe? Haifanani. Haya, kuna wewe binadamu na kuna majini. Majini wao wana mikono na wewe una mikono. Unaweza ukapita tu sehemu hivi ukaona kono refu huu, sasa umeona kono, lakini kwa lile kono ile si la binadamu lile, lakini unaita mkono. Sasa mkono wa jini unafanana mkono wa binadamu? Haufanani. Na wanyama nao wana mikono ambayo ndio ile miguu ya mbele, lakini mikono yao haifanani na mikono yetu sisi binadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono haifanani na viumbe wake, kwa sababu hilo jambo amelithibitisha yeye mwenyewe katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha hilo. Sasa sijui kusema sijui kakaa vipi huyo, sijui amekaa hivi usifananishe wala usifikirie, itakidi tu kwamba Allah ana mikono kama alivyosema mwenyewe. Sijumeelewa? Lakini usifananishe wewe kwamba vipi utakuja kujua kwamba utakuja kuona kwamba Allah mikono. Fanya ibada, jitahidi kujikurubisha kwa Allah ili siku ya kiyama ukamuone Allah, kwa sababu waja wema watamuona Mola wao siku ya kiyama, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badri, nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya kiyama kama vile ambavyo mnavyoona mwezi mdande. Mwezi mdande mnaujua? Wengine nchi Kiswahili hawakijui. Yaani mwezi 13, 14, 15. Mbaya mwezi inakuwaje? Kali. Yaani ukitupa sindano unaiona chini. Ndio inaitwa mwezi mdande yule. Maana yake kwamba hakuna mtu atakayetoka nje, mbona mbaya mwezi sioni? Akitokezea mtu huyo tutamwambia nini? Tutamwambia si mgonjwa. Macho yako wewe yatakuwa hayako sawa. Tutamwambia ni mgonjwa. Maana yake Mtume sasa anataka kuonyesha kwamba siku ya kiyama hutopata shaka, maana yake utasema ndiye si yule. Yaani utamuona wazi wazi, ndio maana yake. Kwa maana Allah utamuona wazi wazi. Sasa utamuona siku hiyo. Lakini sasa hivi zile sifa ambazo alizokuwa amezieleza katika Qur'ani, katika Sunna, Mtume sasa amezieleza, zithibitishe kama ambavyo zilivyokuwa zimekuja.
Baadhi ya watu wakaleta tawili, wakaleta tafsiri zilizokuwa sizo. Akasema maana mikono hapa itakuwa neema mbili, itakuwa maana yake nguvu, itakuwa maana yake kadha. La, Allah hashindwi kusema kwamba neema mbili, wala hashindwi kusema nguvu, kwa sababu matamko yote hayo ya Kiarabu yapo, lakini ametumia nini? Yadun, mikono. Lakini kwamba mikono yake haifanani na nini? Haifanani na viumbe vyake. Sasa huyu mtu yeye wakati alipokuwa anamweleza Mtume swalla sallam kama kwamba jambo hilo amelirogesha, ndio Mtume sasa akasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kwa maana Allah ana control atakavyo nafsi hiyo, na sisi nafsi zetu zote ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema innaha la ta'dilu thuluth alquran, kwamba hiyo kul huwallahu inafanana na thuluthi ya Quran. Kwa maana kul huwallahu inafanana na thuluthi ya Quran. Kwa hiyo ni sura ambayo ilikuwa muhimu sana, ni sura ambayo ilikuwa muhimu sana, yani mtu ajitahidi ashikamane nayo na aijue fadhila zake, na aijue kwamba ni sura ambayo ilikuwa ina fadhila kubwa sana, na ni sura ambayo ilikuwa ina umuhimu mkubwa. Na Mtume swalla sallam amesema ya'jizu ahadukum an yaqra kulla yawmin thuluth alquran. Kuna siku Mtume aliwakusanya maswahaba zake. Baada ya kuwakusanya maswahaba zake akawaambia ayajizu, katika Sahihi Muslim hadithi ipo, min tariqi Qatada an Salim ibn Abi Ja'd an Ma'dan ibn Abi Talha an Abi Darda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuambia maswahaba zake, ayajizu ahadukum, hivyo anashindwa mmoja wenu, an yaqra kulla yawmin thuluth alquran, kusoma mmoja wenu kila siku thuluthi ya Qur'an. Qalu na'am, maswahaba akasema ndiyo, tunashindwa sisi ewe Mtume wa Allah. Wakashangaa. Katika baadhi ya riwaya wakamuuliza Mtume, nani atakayeweza hivyo ewe Mtume wa Allah, kusoma kwa siku juzuu 10 zote kwa pamoja? Na watu kuna hali ya kutafuta riski, kuna hali ya kwenda huku na kule, yani ukakaa ukasoma juzuu 10 zote kwa wakati, kwa siku moja. Qala, Mtume akasema inna Allaha jazaa alqur'ana thalathata ajza, Allah ameigawanya Qur'ani juzuu ngapi? Yani ameigawanya sehemu tatu, yani ameigawanya katika mafungu matatu. Faqul huwa Allahu ahad ahadu thuluth alquran. Kwa hiyo Qur'ani yote Allah ameigawanya sehemu tatu. Kwa hiyo ile sehemu moja ile ina juzuu 10, na sehemu ya pili ina juzuu 10, na sehemu ya tatu ina juzuu 10. Zote ukiziunganisha juzuu 30. Kwa hiyo akasema faqul huwa Allahu ahad ahadu thuluth alquran. Kwa hiyo hii Qur'an qul huwa Allahu ahad ni moja ya thuluth ya Qur'an. Kwa hiyo ina juzuu 10. Maana yake hiyo qul huwallahu ahad fadhila zake utakazopata ni sawa sawa mtu ambaye alikuwa amesoma juzuu 10. Wa minha anna qira'ataha takfi min ash-sharri wa tamna'uhu, na kwamba sura hiyo kutokana na kusoma kwake mtu atakayeisoma sura hiyo basi inamzuia yeye kutokana na shari na inamtoshelezesha kutoka kila aina ya mabaya. Waqad thabata fi sahihi al-Bukhari, na kwa hakika imethibiti katika sahihi al-Bukhari ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anna nabiyya, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashihi, Mtume alikuwa anapoelekea katika tandiko lake, qara'aha, alikuwa akisoma sura hiyo maa almuawidhataini, pamoja na muawidha mbili, yani kwa maana zile muawidhataini, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, akizisoma hizo. Wa masaha mastataa min jasadihi, na akijipulizia akijipangusia awezavyo katika kiwiliwili chake. Na haya tushafahamishana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiweka mkono wake hivi katika baadhi ya riwaya, akipuliza kwanza, akisha akisoma sura hizo, kisha baadaye akipuliza tena, akisha akijipaka katika mwili wake wote. Na ukisoma hivyo hali ya kuwa kwamba umejipaka mwili mzima, aje mchawi wa namna yoyote hakuoni, aje jini yoyote yule hawezi akakuletea madhara wala hakuoni. Yani utakapokuwa wewe umesoma kisha ukajipaka mwili mzima, basi unakuwa katika hifadhi ya Allah, unakuwa katika ulinzi wa Allah, na unakuwa umehifadhika hifadhi ambayo ilikuwa kubwa sana. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyateremsha. Kadhalika pia imekuja athari katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbali kutokana na hadithi ya Abi Umama an Uqbata, kutoka kwa Uqbata ibn Amir qala, amesema qala li Rasulullah, Mtume alisema kuniambia mimi, ala uallimuka khaira thalathi suwari, je, nisikufundishe wewe kheri ya sura tatu katika Qur'ani, unzilat fi Taurati wal Injil wazaburi, zimeteremshwa katika Taurati na Injili na Zaburi wal Qur'an al-Azim.
Na Qur'ani iliyokuwa tukufu. Qultu bala, nikasema bila shaka ya Rasulullah, mimi nataka unifundishe. Qala Mtume, yani yule sahaba akasema Uqba bin Amir, faqara'ani, yani anasema faaqra'ani, akanisomea mimi, kwa maana akanisomea qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Thumma qala li ya Uqba la tansahunna, akasema kunambia mimi, ewe Uqba usisahau hizo, wala tabit lailatan hatta taqra'ahunna, wala usikeshe usiku wowote isipokuwa lazima umezisoma sura hizo, kwa maana umesoma ukajipaka mwili mzima, usilale tu hivi hivi. Baadhi ya wakati mtu inawezekana akachezea simu mpaka usingizi ukafanya ukamchukua, yani yeye akalala simu ndio ikamlalisha. Au kwa wale ambao wanasoma sekula, basi mtu kwa pengine akasolve physics we mpaka usingizi ukafanya ukamchukua, au chemistry akasolve we, kwa hiyo dua yake ilikuwa ni chemistry, dua yake imekuwa ni nini physics, dua yake imekuwa kishazi na mfano wa vitu kama hivyo, tumefahamu. Kwa hiyo mpaka usingizi ukafanya nini ukamchukua. Bali jiwekee ratiba maalumu, kwa maana sasa hivi ninasoma, lakini kisha kufika muda fulani, basi muda huu special kwa ajili ya kulala. Na ukiona kwamba wewe mara usingizi unakuchukua, bora soma kabisa, wakati kwamba ushaka maeneo ya kulala, soma jipake kabisa, kisha tena soma pale. Ukimaliza tena kama usingizi ukuchukua, tayari ushaika ulinzi wapi katika mwili wako. Tumefahamu? Someni adhana isha biidhnillah tabaraka taala. Naam. Kwa hiyo sura hii ni sura ambayo Muislamu anatakana kwamba ijue ubora wake na yale ambayo alikuwa amekuja, ili apate kujua kwamba hii ni sura kumbe si ya kuifanyia mchezo, wala ni sura ambayo si ya kuzembea nayo, kwa sababu ndani yake kumekuja fadhila kubwa sana. Na maulamaa akasema, iqra'u hadhihi sura, isomeni sura hii, hafidhatan liman hafadha alaiha, kwamba hiyo sura itakuwa ni yenye kumhifadhi yule ambaye atakayehifadhi. Waja'aluha fi kulli awqatikum, na ijalieni sura hiyo katika nyakati zenu zote, wasairi ahwalikum, na baki hali zenu zote, kama kana nabiyu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafalu dhalika, akiyafanya hayo. Faqad kana salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaqra'u biha inda naumihi, alikuwa akisoma sura hiyo wakati wa kulala kwake, wa fi masaihi, na jioni yake, Mtume akiingia jioni alikuwa akisoma sura hiyo, wa fi sabahihi, na asubuhi yake, wa fi adbari salawatihi, Mtume alikuwa akisoma katika baada ya kumaliza swala zile za faradhi, alikuwa akisoma sura hiyo pamoja na zile sura nyingine zile kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Wa kana idha ishtaka, na Mtume alikuwa vile vile anapokuwa anaumwa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa anaumwa, nafatha fi yadayhi, alikuwa akipuliza katika mikono yake, biqul huwallahu ahad, kwa maana akipuliza akisoma qul huwallahu ahad, wal muawwidhat, na akisoma zile muawwidhat, wa masaha biha ra'sahu wa sa'ira jasadihi sharif, na alikuwa akijipangusa katika kiwiliwili chake kuanzia kwenye kichwa kuja katika mwili mzima. Kwa hiyo na wewe unapokuwa labda inatokezea mwili unasikia uchofu uchofu, unajisikia kwamba kuumwa umwa, kuwa ni mwenye kuzisoma sura hizo, kisha jipake, puliza katika mikono yako, kisha jipake, yani mwili mzima unakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Alhasil, hiyo ndio sura ambayo mukaddima wake na utangulizi wake ni huo ambao ulikuwa tumeueleza kwamba ni sura ambayo mtu anatakana kwamba ijue ihtimamu yake na ule ukubwa wake na yale ambayo alikuwa imekuja. Tunaingia katika sura yenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul huwallahu ahad, sema huwa Allahu, yeye Allah, ahad ni mmoja. Allahu samad, yeye Allah ndiyo wa kusudiwa na ndiyo wa kutegemewa. Lam yalid, hakuzaa Allah, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa yoyote wa kufanana naye, au hakuna yoyote ambaye alikuwa amefanana naye, kwa maana hakuna hata kiumbe mmoja alikuwa amefanana na Allah jalla jalaluhu. Qala al-Imam as-Sa'di, ay maana yake qul, sema Muhammad, qawlan jaziman bihi, kauli ya kukata moja kwa moja, sema kauli ya kukata moja kwa moja. Mu'taqidan lahu, tena mwenye kuitakidi, arifan bimaanahu, tena hali ya kutambua maana yake. Huwa Allahu ahad, yeye Allah ni mmoja. Ai maana yake Inhasarat fihi al-ahdiyya, pamefupilizika kwake yeye ule umoja, kwa maana anastahiki yeye peke yake Allah kusifikana na ule umoja. Fahuwa al-ahadu, yeye Allah ni mmoja, al-munfaridu bil kamal, mwenye kupwekeka kwa ukamilifu. Sifa ya ukamilifu anasifikana yeye tu Allah jalla jalaluhu, hakuna mwingine yote ambaye mwenye sifa ya ukamilifu. Kila kiumbe ana mapungufu yake, kwa maana viumbe wote wana mapungufu, na sisi kulala tunahesabu kwamba ni sifa ya ukamilifu kwetu sisi viumbe, si ndio? Lakini mbele ya Allah sifa hiyo ni sifa ya mapungufu, yaani kwamba sisi tukilala, maana tusha kulala hatujui chochote kinachojiri ulimwenguni, kwa sababu tayari tushalala. Sasa na je, Allah ingelikuwa na sifa hiyo ya kulala, ina maana kwamba yanojiri ulimwenguni yote hayajui, kwa sababu ndo sasa hivi Allah kalala, tumefahamu. Lakini sifa hiyo haipo kwa Allah, hasifikani kwa sifa ya kulala. La taakhudhuhu sinatun wala naum, halimchukui yeye Allah lepe la usingizi wala usingizi wenyewe halimchukui, hasinzii wala halali Allah jalla jalaluhu, kwa maana yeye yuko macho. Sasa ina maana Allah anaona, ndiyo ni katika sifa zake hizo, Allah anaona, lakini kuona kwake hakufanani na viumbe wake. Wewe ukitiwa humu ndani tu hup, haya uko nje unaona eh? Uoni, kwa maana uoni wako haufanani na Allah kabisa. Yaani uoni wako wewe, kuona kwako wewe haufanani na Allah, kuona kwa viumbe wanavyoona viumbe wake haufanani na Allah, lakini Allah as-Sami'ul Basir, anasikia na anaona. Mtume swalla salam alipokuwa ameisoma ile laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wakati alipokuwa ameisoma aya hiyo, anasomea maswahaba, aliweka kidole chake kimoja hapa, kidole chake kimoja akakikama, akasema wa huwa as-sami'u al-basir, kwa maana Allah anasikia na anaona, lakini kuona kwake na kusikia kwake hakufanani na viumbe wake. Naam. Kwa hiyo Allah yeye amepwekeka kwa ukamilifu. Alladhi, mola ambaye lahu alasmaul husna, Allah na majina yaliokuwa mazuri. Allah na majina yaliyokuwa mazuri, na haya tushasema mara nyingi, na leo pia napenda nirejee tena, kwa sababu kila mtu unaporejewa jambo unakuwa unaleka akilini zaidi. Tumesema Allah na majina mazuri, na hapa shekhe anasema alladhi lahu alasmaul husna, Allah na majina yaliokuwa mazuri. Jamii hizi zimeathirika na ile miingiliano. Hizi jamii zetu zimeathirika na nini? Miingiliano. Nikizungumza miingiliano, maana yake kwamba kuingiliana, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Na haya maana yake kuna baadhi ya watu unapoambia wakati kwamba washazoea, inakuwa ni jambo shida, inakuwa ni jambo gumu sana kuweza kulikubali. Kwa mfano tulisema jamii, kuna jamii katika baadhi ya mikoa wao Allah wanamuita kwa jina la nini? La Mungunye. Yaani Mungunye sisi tunajua ni nini? Ni chakula. Sasa wao hawajui kwamba Mungunye ni chakula, wao wanamuita Allah kwa jina la Mungunye. Mungunye nijalie jambo fulani, Mungunye nijalie, nimefahamu. Yaani kwa maana yeye ndo anamuomba nani? Anamuomba Allah. Si kwa maana labda anakusudia Mungunye chakula, anakusudia Allah aliyoko juu. Sasa hawa wanatakana warekebishwe, wafahamishwe kwamba Allah haitwi Mungunye, na wengineo wanamuita kwa majina tofauti tofauti, lakini katika jina ambalo lilikuwa limezoeleka zaidi na lilokuwa limekita katika jamii zetu, hilo utawasikia Wakristo wakilitaja na Waislamu nao wakilitaja jina hilo. Jina gani? La Mwenyezi Mungu. Wanalitaja jina hilo kwamba wanamuita Allah kwamba Mwenyezi Mungu. Lakini tukiuliza hiyo Mwenyezi Mungu maana yake ni nini? Wao wanasema kwamba Allah, hili tamko la Allah maana yake ndio Mwenyezi Mungu. La, sio maana yake hiyo. Allah tushasema kwamba almaabudu mustahiqun bil ibad, ndio maana yake Allah. Sasa wao wanasema maana yake haya ni muunganiko tu wa maneno. Mwenye maana yake ndio mmiliki, izi utukufu, Mungu ndiyo nani? Mwabudiwa. Sijui umefahamu? Sasa akasema ni hivyo. Sasa hii ni lugha yenu ya Kiswahili ambayo mlikuwa mmejipa, lakini kwamba Allah yeye hajajita kwa jina hilo. Sijui tumefahamiana Kiswahili. Maana yake unaposema kwamba Allah yeye anaitwa Mwenyezi Mungu, hilo sio jina lake, na wala hakuna maana katika majina yake kwamba ina tafsiri hivyo kwamba Allah labda kuna jina lake moja linatafsiriwa kwamba maana yake nini? Mwenyezi Mungu. Hakuna tafsiri ya majina ya Allah likawa kuna jina lake moja linaitwa nani? Mwenyezi Mungu. Sasa mwingine anasema Sasa sisi tumewasikia mashehe na mashehe na mashehe na mashehe walikuwa wakisema hivyo, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Sasa vipi, ina maana kwamba wale walikuwa wamekosea? Yaani sisi tutaambia kwamba ikiwa kwamba hakuna jina la Allah analoitwa Allah kwa jina hilo na kutafsiriwa hilo, hiyo itakuwa maana iliyokuwa sio sahihi, kwa hiyo umekosea. Mfano wake kama neno ambalo pia nalisema sana, msalani. Jamii zetu nyingi sana msalani tunasema wapi? Chooni, si ndio? Ndio, msalani tunasema chooni, lakini Kiswahili fasaha sala ndo hii sala tunai nini? Tunaiswali. Sala ndo hii tunaiswali, ndio inaitwa nini? Inaitwa sala Kiswahili, inaitwa sala. Ukisema swala ina maana ushaliondosha katika kamusi ya Kiswahili umelipeleka katika kamusi ya nini? Ya Kiarabu. Lakini Kiswahili tunachokizungumza sala. Na ndio maana unakuta vitabu vya Kiswahili vinaandikwa sala, kwa sababu ndio Kiswahili fasaha kile. Iandikwe sala, isiandikwe swala. Sababu wewe ukiandika swala umekopi kutoka katika nini? Lugha ya Kiarabu. Lakini Kiswahili ni sala. Sasa wale wanaosoma Kiswahili, kielezi sehemu ambayo inatekelezwa sala itaitwaje? Msalani. Kwa maana sehemu inatekelezwa nini? Sala, ambayo ndio hii sehemu hii tulokuwepo sisi hapa. Hapa ndo panatekelezwa sala ati. Tumefahamu? Msalani. Sasa leo jamii msalani wanafahamu wapi? Chooni. Kule kunatekelezwa sala gani? Au ndo zile haja kubwa na haja ndogo? Eh? Sasa mwingine anasema maana yake tumeficha ukali wa maneno. Nimefahamu? Ukali wa maneno ilikuwa kuitwe vipi? Kuitwe mavini na mikojoni. Lakini kwamba ile kuitwa chooni ndio shaficha ukali wa maneno. Wazee wa zamani wale ambao walikuwa wameishi katika baadhi ya vijiji wanafahamu hilo kwamba kweli sala ni sehemu ambapo panasaliwa. Na sheikh kukwambieni kwamba kuna maneno kama haya aliyazungumza darasa moja, wakati kwamba mimi napinga hilo neno kwamba chooni kusiitwe msalani, nikazungumza nikaeleza kama hivi. Basi kuna mzee mmoja akanambia, mwanangu uko sahihi kabisa. Alikuwa ameegemea kama hapo alipoegemea rafiki yangu. Akanambia uko sahihi kabisa. Kwa nini? Akanambia sisi bana kule shamba kule, yani kuna choo akisha kuna chumba ambacho mtu akitoka chooni anaingia chumbani anabadilisha nguo, akesha mwenyewe kama amechukua udhu wake anaswali rakaa mbili kule chumbani. Kwa hiyo kulikuwa kuna chumba maalum cha kubadilisha nguo, ambapo kule sisi shamba kile chumba maalum kile cha kubadilisha nguo, kama unaswali mwenyewe unaswali, ndio tulikuwa tukiita msalani. Ndio tulikuwa tukiita wapi? Msalani. Lakini sasa kizazi kilipokuwa kinakuja, kama mtu alikuwa yuko naye aliondoka, aliaga pale naenda chooni, basi mwingine atakuwa ametoka kule chumbani kule akamkuta yule mtu yuko kule, akaulizwa mtu fulani yuko wapi, kauliza katika jamii. Wengine wakasema mimi kanaje kaenda chooni, mwingine akasema yuko msalani. Sasa watu wakaona kumbe msalani ndio itakuwa chooni, ndio akaibadilisha lugha manake kwa kusikia na kutokuuliza ule usahihi wa lugha. Kwa hiyo sasa ndio ikawa kwamba msalani chooni, na mtu anaona anaongea kistaarabu kabisa, naenda msalani kidogo. Mie mara nyingi wanafunzi yani katika sehemu akinaja nenda msalani, naambia unasali sala gani sasa hivi? Eh? Naenda chooni. Chooni sawa. Kwa sababu ndio lugha yake, na chooni unakoshaficha ukali wa maneno. Kwa hiyo kuna maneno ambayo Waswahili kuingiliana wameyabadilisha, wameyatoa katika hali fulani wakapeleka katika hali fulani. Kwa hiyo ndio ikawa anatumika neno Mwenyezi Mungu hili unakuta Waislamu wanalitumia na Kristo wanafanya nini? Wanalitumia. Lakini tufahamu kwamba alladhi lahu alasmaul husna, yeye Allah ana sifa, majina yalikuwa mazuri, wasifati alkamila, na ana sifa ambazo kwa kamilifu, alulia, tena zilizokuwa za juu, wal af'alul muqaddasa, na ana vitendo ambavyo vilikuwa vimetakaswa, kwa maana vimetakasika. Alladhi la nadhira lahu, Mola ambaye hana mfano wake, maanake hana ambaye wa kupigiwa mfano, wala mathila, wala hana ambaye alikuwa amefanana. Kwa maana yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na ameepukana na kufananishwa. Haitakikani kwamba Allah kumfananisha na kiumbe chake, kwa maana hana mfano wake wala hana ambaye alikuwa amemithilika naye Allah jalla jalaluhu. Yeye yuko peke yake, hana mtoto, hana mke, hana baba, hana mama, hana ambaye alikuwa labda ametokana na yeye. Allah yuko yeye kama yeye. Sasa ameanzaje huyo Allah? Wengine wanaweza kauliza hivyo. Ukiona swali hilo linakujia, fahamu kwamba huyo ni shetani ankuchezea, anataka kukupotosha.
Ukiona kwamba kuna swali linakujia, huyo Allah ameanzaje? Fahamu kwamba huyo ni shetani anakuchezea, anataka kupotosha. Na Mtume sallallahu anasema mmoja wenu anajiwa na shetani, anamuuliza nani alikuumba wewe? Ameumba Allah. Wewe mwenyewe unajibu, mimi ameniumba Allah. Nani aliumba mbingu? Mbingu ameumba Allah. Nani ameumba ardhi? Ameumba Allah. Nani aliumba hichi? Ameumba Allah. Nani ameumba hichi? Ameumba Allah. Mpaka anafikia pahala shetani anasema nani alimuumba Allah? Simefahamu? Yaani anakuja swali na kuuliza nani alimuumba Allah. Sasa ukifikia hapo anakuambia koma, usiendelee kuruhusu mlango huo kwamba yakujie maswali hayo, kwa sababu huyo ni shetani anakuchezea ili akupotoshe. Kwa hiyo wengine ufika akauliza huyo Allah sasa ameanzaje? Sasa tena watu wakawa wanadanganyana, sema kwamba kilikuwa kijiti kilikuwa kinatikisika tikisika kikacheza cheza mpaka tena ndo akawa Allah. Astaghfirullah. Yaani hawa watu wako sampuli hiyo wanazungumza hayo. Sasa watu kama hao, na wewe mtu mzima unasikia anasema hivyo, mama njooni, kama ni watoto akishakamatwa tena kwani ambaye nisiwasikie tena kusema maneno haya ambayo ya kishetani. Na ikiwa ni watu ambao wanakuta wanajadili hayo, kwamba vile vile wanatakana wakataze, kwa sababu hayo anayosema ni maneno ya kishetani, sio maneno ambayo Allah ametokana na hivyo. Allah yeye hana mwanzo wake, hana mwisho wake. Sasa itakuwa ni sampuli gani hiyo? Usijiulize maswali hayo. Maswali hayo ndio shetani huyo, lengo lake akupotoshe, lengo lake akutoe katika utiifu wa kumtii Allah, lengo lake akutoe katika itikadi iliyo sahihi, akuletee michanganyiko mpaka akuparaganyule akili. Na ndio watu wakaparaganyuka akili, wakaleta masomo ya falsafa, wakasema hakuna bana, hii dunia nature, kwamba kinachokuwepo kinaondoka, kisha kuondoka tena kinapotea moja kwa moja. Na wengineo walipotoka katika miji yetu wakaenda kusoma katika nchi za nje huko, basi waliporudi wamekuja na itikadi kwamba mtu akifa hapa anafufuka Uingereza. Yaani wapo hata sampuli hiyo. Na wengine walikuwa walimu wa shule, wa vyuo, wakisomesha vyuo vikuu, wanasema kwamba mtu akifa hapa anafufuka Uingereza. Sasa mmoja alipobanwa akaambia, hebu tutajie tu watu watatu tu watano tu waliokufa hapa, wako wengi, wote waliokufa hapa wamefufuka Uingereza. Na nyinyi kama mnataka nendeni Uingereza mtawakuta. Anajua huwezi ukaondoka wewe kwenda Uingereza. Yaani huwezi ukaondoka kwenda wapi? Uingereza. Kwa hiyo kwa nini sasa sisi wasiwasiliane na watu wa huku wakawajulisha, jamani sisi tuko huku? Nasema hawana maisha yao huku tena. Watapiga simu wakati huko wewe mwenyewe unataka japo wewe mbwa tu wa Uingereza. Atafikiria tena kwamba kupiga simu za huku. Sasa watu wakaja na itikadi hizo potofu. Itikadi potofu ambazo wamepotoshwa, wengine nasikia washatubia. Sababu mmoja ni maarufu kwa kila ambaye alikuwa amesoma skuli ya Lumumba, alikuwa ni maarufu mwalimu huyo. Sitaki kumtaja tu jina lake, lakini maarufu alikuwa anakuja na kufuru kama hizo. Leo tufikeni hapo inshallah. Tutakuja kuendelea aya ya pili, Allahu Samad. Tutakuja kuitolea maelezo na aya nyinginezo biidhnillah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.